Title inasema TAG mmejaribu ila uamsho hauwezi kutokea, bali hali itazidi kuwa mbaya zaidi. Narudia tena, title inasema TAG mmejaribu ila uamsho hauwezi kutokea, bali hali itazidi kuwa mbaya zaidi. Kuna watu watasema kuna ndugu ama kuna mchungaji ama kuna mhubiri aliwahi kuzungumza jambo hili kinagaubaga wazi wazi. Na nataka niwaambie, nafahamu fika ni wengi wanayo haya moyoni hata ndani ya TAG, lakini kuwa na uwezo wa kuongea kama ninavyoongea nayo ni moja ya uwezo wa kihistoria ambao dunia itanikumbuka nao.
Yaani tunaposema kanisa kufa, yani tumekufa wote, kuanzia maaskofu wetu, wazee wetu wa kanisa na wachungaji. Ngoja niwatobolee sasa. Jamani, si kweli mzee Sasari? Yaani ni wote tumekufa. Na mshukuru Baba Askofu Mtoka Mbali amesema wazi kwamba hii sio hali yetu. Sasa tunaposema kanisa limekufa, hatutazami washirika. Yaani kanisa ni wa maaskofu, waangalizi, wachungaji, wazee wa kanisa, mashemasi, kila kitu humo. Yaani wote tunaumwa, tunataka tiba. Ndiyo maana yake. Yani ni kwani hilo linahitaji ufunuo kulielewa? Maana kama kuomba, kwani nani anayeomba? Washirika waombi? Kama washirika waombi, unafikiri wachungaji wanaomba? Washirika hawezi kuacha kuomba kama wachungaji wanaomba. Wataachaje? Kwa sababu sura ya mshirika ni sura ya nani? Ya mchungaji wake. Haleluya.
Kuna jambo nataka niongee hapa. Na jambo nataka niongee hapa ambalo katika hali yoyote, zamani zote ambazo dunia itaishi, maneno haya yataishi. Narudia tena, zamani zote ambazo dunia itaishi, maneno haya yataishi.
Nasikia kuitwa unasa uti yako nikasafiwe kwa damu yakwa yekwa kwako ni mnyonge kweli, umenipa nguvu ulivyonisafi taka ni Yesu, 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 unijuvya mapenzi, imani, imani.